Inawezekana umebeba mzigo ambayo mingine dumu katika moyo wako muda mrefu, na wakati mwingine unabeba ya kifamilia mizigo. Nasikia mwingine shuhudi hapa, ndugu zake wanapita changamoto mbalimbali, tumemwombe hapa. Unabeba mizigo ambayo inakutesa wewe, lakini leo, asubuhi ya leo, Mungu anatoa mwito, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na anasema ukienda kwake utapumzishwa. Kupumzishwa ni kuwekwa huru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwito huu si wa kawaida. Mwito huu si sana mwito wa balozi nyumba kumi kumi. Mwito huu si mwito kama ambavyo mwenyekiti wa kijiji ama mtaa atakuita. Mwito huu si wa kisiasa kwamba chama chako unaenda kwenye chama. Huu mwito ni wa Mungu ambaye anasema lete mizigo, tena anasema nini nyote. Hapa kwa tuna wanaume na wanawake. Mungu anakuita jinsi ulivyo kwa mizigo, ukiileta kwake Kristo anasema atakupumzisha, utakuwa na mizigo tena, utafunguliwa, utaacha huru, utacheka, utafurahi, utakuwa na amani, itajaa ndani ya moyo wako.